Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa zilizopo kwa hivi sasa ni juu ya Ukraine na Urusi wameendelea kupambana kwa mashambulizi ya anga kwenye pwani za Bahari Nyeusi saa chache baada ya mazungumzo ya moja kwa moja kati yao kushindwa kufikia hatua yoyote. Jeshi la Urusi lilifanya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani katika bandari ya Odessa ya Ukraine na kujeruhi takriban watu 4 na kusababisha moto na uharibifu katika eneo la kihistoria ambalo ni sehemu ya urithi wa dunia wa shirika la UNESCO. Kwa mujibu wa gavana mkoa huo Oleh Kiper, mashambulizi hayo yameathiri pia soko maarufu la Privoz mjini Odessa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wa Telegram amesema Urusi ilirusha droni 103 na makombora 4 katika mashambulizi hayo ya usiku. Naibu Waziri Mkuu Oleksiy Kuleba alieleza kuwa mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kiraia kama bandari, vituo vya usafiri na maeneo ya makazi. Vile vile, mkutano mwingine umeanza huko Kiev dhidi ya sheria ambayo ilikomesha vilivyo uhuru wa waangalizi wa ufisadi wa nchi hiyo baada ya kutiwa saini na Volodymyr Zelensky. Chombo cha habari cha Ukraine Strana kinaripoti. Kulingana na ripoti hiyo, watu walikusanyika tena kwenye uwanja wa kati karibu na ukumbi wa michezo wa Ivan Franko kando ya barabara kutoka kwa kiti cha utawala wa rais wa Ukraine. Umati uliimba ufisadi unaua, ukirejelea mashirika kwa vifupisho vyao vya Kiukraine. Na nikwambie, maandamano ya kupinga sheria iliyotiwa saini na Volodymyr Zelensky ambayo inaondoa kikamilifu uhuru wa taasisi ya kitaifa ya kupambana na rushwa na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum wa kupambana na rushwa yanaendelea huko nchini Ukraine. Na kulingana na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Novosti, mikutano ya hadhara kwa sasa inafanyika Lvov, Rovno, Ternopil na Kharkov. Na endapo tu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hatakuwa makini na maandamano hayo ambayo yanaendelea kushamiri, basi kuna uwezekano yakamuathiri katika nafasi yake hiyo ambayo anaendelea nayo, ikiwemo ya kuongoza taifa hilo la Ukraine katika nafasi ya uraisi. Vile vile, wataalamu wa shirika la kimataifa la nishati atomic inaelezwa kwamba husikia mara kwa mara sauti ya shughuli za kijeshi karibu na kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia, shirika hilo limesema kwenye taarifa. Timu ya wataalamu imeendelea kusikia milipuko na milio ya risasi katika umbali tofauti kutoka kwenye mtambo karibu kila siku. Shirika hilo liliongeza kuwa hali ya usambazaji wa umeme kwa Zaporizhzhia inaendelea kuwa tete sana. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, ametia saini muswada mwingine kuhusu ofisi ya kitaifa ya kupambana na rushwa ya Ukraine na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum wa kupambana na rushwa, Telegraph imeandika. Akinukuliwa, nimeratibu tu maandishi ya rasimu ya sheria ambayo inahakikisha uimarishaji halisi wa sheria na utaratibu nchini Ukraine, kulinda uhuru wa mamlaka ya kupambana na rushwa na kulinda mfumo wa kisheria kutokana na ushawishi wowote wa nje au kuingiliwa. Maandishi ni ya usawa, jambo muhimu zaidi ni zana halisi. Hakuna uhusiano wa Urusi na uhuru wa shirika hili. Zelensky pia alionyesha kuwa muswada huo utawasilishwa kwa bunge. Maelezo ya muswada huo hayajatolewa. Waziri wa mambo ya ndani Igor Klimenko alisema kuwa Zelensky amewapa wakuu wa vyombo vya kutekeleza sheria na kupambana na rushwa kuandaa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ndani ya wiki mbili. Vile vile, Washington inakusanya taarifa kwa makini kuhusu wale waliopanga na kuunga mkono kupitishwa kwa sheria ambayo inasambaratisha kikamilifu uhuru wa ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi ya Ukraine na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum wa kupambana na ufisadi kwa lengo la kuweka vikwazo kwa wabunge na uongozi wa Ukraine ikiwa ni lazima, kulingana na naibu wa bunge Yaroslav Zheleznyak. Pia anasema, kuzungumza juu ya Marekani, mtu angepaswa kuwa mjinga ili kuamini kuwa hawajali. Hata sasa, hapana. Mbali na hilo, acha nikukumbushe kwamba mojawapo ya sababu rahisi zaidi za Marekani kuweka vikwazo kwa watu wa kigeni ni kuzuia haki na utawala wa sheria, Zheleznyak aliandika. Ukraine ipo katika hali mbaya kwani imeshindwa kumudu teknolojia mpya za kijeshi kwa haraka, tofauti na Urusi, balozi wa Ukraine nchini Uingereza na aliyekuwa kamanda mkuu Valery Zaluzhny anakiri. Hatupaswi kuzingatia kwa nini mwisho uliokufa uliibuka. Kuna ukweli kwamba upo adui wetu Warusi walipata njia ya kutoka. Wakati tulikuwa tunatafuta ndege zisizo na rubani zaidi ili kuleta utulivu na kufanya ulinzi kuwa endelevu, walikwenda kwa njia nyingine. Waliondoka katika hali hiyo kwa uzuri. Walipanua eneo la mapigano na kuvumbua droni za nyuzi za optic, alikiambia kituo cha YouTube.
Ndege zisizo na rubani za fiber optic huvuruga kikamilifu utaratibu wetu na kukata njia za kuweza kufanya mashambulizi. Kabla ya kuendelea kusonga mbele zaidi, twende tukamtazame waziri wa mambo ya nje na biashara wa Hungaria Peter Szijjarto, ambaye amebainisha viwango viwili katika mkabala wa Umoja wa Ulaya wa kutatua mzozo wa Ukraine kwa amani katika mahojiano. Anasema Hungaria imekuwa ikijadiliana kuunga mkono kusitishwa kwa mapigano na kuunga mkono mazungumzo ya amani kuanzishwa kwa miaka 3.5 iliyopita, na isipokuwa miezi miwili iliyopita nchi zingine zote za Ulaya zilikuwa zikishambulia Hungaria kwa hili, alisema. Na nikwambie, waziri huyo pia amekosoa hatua za Ukraine akisema kuwa kuzuia usafirishaji wa gesi kupitia eneo lake kunatishia usalama wa nishati katika eneo hilo. Anasema bomba la Turk Stream linafanya kazi kwa uwezo kamili bila sababu nzuri. Tuna mkataba wa muda mrefu pamoja na sisi kununua kwa misingi, pamoja na Slovakia inanunua gesi yake sasa kupitia Hungaria kwa sababu Ukraine ilikuwa aina ya kutosha lock chini ya transit kupitia eneo lake wenyewe, kuhatarisha usalama wa nishati ya usambazaji katika eneo la Ulaya ya Kati inawezekana ikatokea. Vile vile, Uturuki inaamini kuwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Urusi na Ukraine yanazidi kuwa ya kujenga na yenye mwelekeo wa matokeo. TRT inaripoti kimnukuu waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan. Anasema kwa ujumla tuna furaha kuona kwamba mazungumzo yanaendelea kwa njia ya kujenga zaidi na inayotokana na matokeo. Vile vile Kiev inaweza kuwa inajaribu kupata taarifa za kijasusi kutoka kwa wakazi waliotekwa wa Kursk inayowashikilia nchini Ukraine. Leonid Ivlev, mjumbe wa jimbo la Urusi na meja jenerali mstaafu, anasema kufuatia mashambulizi ya tatu na mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine, ujumbe wa Urusi ulibaini kuwa hoja moja ya makubaliano bado haijatekelezwa. Takriban wakazi 30 wa mkoa wa Kursk bado hawajarudishwa nyumbani, wanashikiliwa. Hayo yakiendelea, Kiev imekuwa ikijaribu kwa muda mrefu kuhamishia operesheni za mapigano katika eneo la Urusi, na ndio maana vikosi vya Urusi vimeunda maeneo ya hifadhi kwenye mpaka. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, hili si jambo jipya kutoka Kiev, wamekuwa wakifuatilia hili kwa muda mrefu. Msemaji wa Kremlin alisema akitoa maoni yake kuhusu taarifa ya kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi akitaka operesheni za kijeshi zihamishiwe nchini Urusi. Ndio maana vikosi vyetu vya kijeshi vinachukua hatua zote muhimu ili kuanzisha maeneo salama na muhimu zaidi kuondoa miundombinu ya kijeshi na ya kijeshi ya serikali ya Ukraine, Peskov alisema. Vilevile vikosi vya Urusi vilitekeleza shambulio la usiku kwa kutumia silaha za usahihi na ndege zisizokuwa na rubani kwenye maeneo ya kijeshi na viwanda vya Ukraine na vituo vyake vya nishati katika saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Na kwenye mstari wote wa mbele wa kivita, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 1285 katika vita vyake na Urusi. Hiyo ni katika maeneo yote ya mstari wa mbele. Vile vile masharti makuu ya Urusi katika mazungumzo na Ukraine ni kuhakikisha amani endelevu na kwamba Kiev haitailetea tena tishio. Spika wa Baraza la Shirikisho Matvienko anasema, tuna mambo ya kidhana, rais wetu ameyasema mara kwa mara pamoja na waziri wa mambo ya nje, yako wazi, tofauti na mahususi. Hizi ni hasasa masuala mazima, mistari mekundu ambayo hatutawahi kuvuka. Hii ni misimamo ambayo hatutawahi kuacha kwa sababu hatuhitaji suluhu zozote za muda mfupi, kumfurahisha mtu, kukidhi matakwa yasiyokubalika kabisa, kuacha kupigana kwa siku chache. Masharti yetu ni kuhakikisha kuna amani kwa Urusi tena na tena. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kuwa raia wa Urusi wamekuwa walengwa wa wanajeshi wa Ukraine. Aliweza kutoa takwimu zake, anasema tarehe 22 Julai ndege isiyo na rubani ilishambulia basi la kibinafsi na kuacha raia watatu wakiwa wameuawa na wengine kujeruhiwa. Watu watatu pia waliweza kujeruhiwa katika mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye makazi ya Gladkovka na Novaya Kakhovka. Anasema usiku wa leo tumepokea taarifa kuhusu shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye eneo la Sochi. Mwanamke mmoja aliuawa. Hizi sio shambulizi dhidi ya vikosi vya jeshi wala sio mashambulizi dhidi ya wanajeshi au vitendo dhidi ya zana za kijeshi. Haya ni mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia, Zakharova alisema. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita tena tuangalie kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko. Shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraine dhidi ya Sochi na eneo la shirikisho la Sirius kwenye pwani ya Bahari Nyeusi nchini Urusi Linaonyesha kuwa utawala wa Kiev unaendelea kulenga maeneo ya kiraia. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Anasema utawala wa Kiev unaendelea kuzindua mashambulizi kwenye miundombinu ya kijamii na kiraia. Hakuna kilichobadilika katika suala hili, afisa wa Kremlin alisema. Vilevile vikosi viwili vya jeshi la Kiukraini vilivyowekwa karibu na Kreminna katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk vilihusika katika mapigano, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Katika utekelezaji wa makubaliano ya kuelekea kumaliza vita, taarifa ambayo ninayo ni juu ya ndege ya Ilyushin 2-76 MD iliyokuwa imewabeba wanajeshi wa Urusi waliorudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na Kiev imetua karibu na Moscow. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba chini ya makubaliano ya Urusi na Ukraine yaliyofikiwa mjini Istanbul mnamo Juni 2, Urusi ilirudisha kundi la wanajeshi wake kutoka eneo linalodhibitiwa na Kiev na kuwarejesha wafungwa wa vita wa Ukraine kama malipo. Kikosi cha Uragan cha kundi la vita la Russia Kusini kimefuta kituo cha kudhibiti ndege zisizo na rubani za Ukraine huko Seversk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.